Kwa kuanza, tungependa tuzungumze, unafikiri ni kipi kimevuruga hasa mazungumzo haya kutofikia mwafaka, licha ya kwamba JD Vance pia naye alitoa maelezo yake?
Yaani unajua kitu ambacho kimevuruga haya mazungumzo, kilichovuruga haya mazungumzo ni kuwa posa iliyopelekwa ilikuwa ni posa ya Halima mfano, na ndio posa iliyokubaliwa ilikuwa ni posa ya Halima. Wakati mahari inakuja tunajadili kuhusu kiasi gani mahari, wamekuja kujadili kuhusu ndoa ya Khadija. Yaani aliyeposwa mwingine, anayepangiwa mahari ni mwingine. Hamwezi kufika kwa sababu aliyeposwa ni Halima, hauwezi kupatana mahari kalipwe kwa Khadija. Ni vitu viwili tofauti, kwa sababu agreement ya kuwaweka kwenye mazungumzo ilikuwa ni vifungu 10 vya Irani. Unapoleta kwenye mjadala unakuja na vifungu 15 vya Marekani, mnafikia wapi mwafaka? Mnafikia wapi mwafaka? Hamwezi kufikia mwafaka. Sasa ni kuwa mazungumzo hayajafikia mwafaka, hayajafikia mwafaka. Sawa. Kwa nini haya mazungumzo ni vigumu sana kufikia mwafaka? Kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia kuwa kama yangekuwa ni madai, kama haya yangekuwa ni madai ya nani, yangekuwa ni madai ya Marekani au angekuwa ni mazungumzo kati ya Marekani na Israeli, au tuseme yangekuwa mazungumzo kati ya Iran na Marekani, basi mwafaka wangefikia mapema sana. Mwafaka wangefikia mapema sana. Shida iliyopo ni kuwa haya si madai, haya si madai ya Marekani. Shida ni hiyo, haya si madai ya Marekani, isipokuwa hizi ni ajenda za Israeli. Nimewaambia hivi, hata kama Irani wangesema hivi, sawa, tunaondoa urani zetu, kitu ambacho Marekani walitaka, walikuwa wanataka urani zile zichukuliwe, yani wanaomba zile urani Marekani wazichukue. Sasa tayari mlishataka, tukapigana, tukagoma, hatuwezi. Leo utazichukua kwa njia gani? Kuwa mmetupiga sana au tumeishiwa mpaka tuamue kuachia kila kitu, ni kitu ambacho hakiwezekani. So hata kama ingefikia vile Iran akasema okay, tunaacha kurutubisha, enrichment yetu inashuka kwenda zero, tuseme it's okay, tunafanya hivyo, halafu makombora yetu tunayafungia ndani, tunabaki tulivyo, bado Israeli hawezi kuridhika, hawezi. Israeli ye cha kwake ambacho kitampa uhakika wa kile anachokitaka ni regime change ndani ya Iran, apachike mtu wake anayemtaka, wawe wanamcontrol. Hilo ndio Israeli wanataka, lakini sio haya ambayo yote.
Ah, kwa hiyo sasa Ibrahim, ni kwamba kwa mantiki unamaanisha kwamba mazungumzo yote hapa hayawezi kusitisha vita hivi?
Hapawezekani kwa makubaliano yoyote, isipokuwa hawa ambao wako blackmail ya file ya Epstein wanasukumwa sasa na kile ambacho kulipa, unalipa fidia kile ulikitumia. Yani ukiwatazama viongozi wa Marekani kwa sasa, kwa sababu wengi hawa ni AIPAC lobbying. Yani AIPAC lobbying ni wale watu ambao wameshakula pesa. Yani wewe umeshakula pesa ya tajiri, sasa kazi utaifanya tu, uwe huna pesa, uwe huna nauli ya kufika site, utakwenda. Ndio kinachotokea tu kuwa hawa wote, yani naweza nikasema unajua kama serikali, kama wa Republican, asilimia 95 ya viongozi wa Republican ni AIPAC lobbying, tena wa right wing. Yani hawa ni wale wameomilikiwa na mashirika ya kizayuni ya Marekani, yale tayari wameshakula pesa, na pesa yao, pesa walikula kwa sababu waliahidi kuwa wataitumikia. Sasa mara hii wewe angalia kitu kimoja kinachokwenda sasa hivi ni kuwa vita hii imeonyesha ishara kubwa sana ya kupoteza maslahi ya Marekani, maslahi ya Marekani kwa kiwango kikubwa, lakini bado Israeli wanaishinikiza Marekani kuwa iendelee na kupambana na hili, hali ya kuwa Marekani inazidi kupoteza. Yani Marekani ina kadri inavyokaa ndio inazidi kupoteza, lakini Israeli hawajali anguko la Marekani. Wao wanachojali ni mustakbali wao, sio Marekani inakwenda wakati gani. Yani haiwaonyeshi kuwastua kuwa hebu turudi tujipange, labda mara nyingine tunaweza tukarudi tukasaidiana. No, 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 wao hawajali. Wao wanachojali ni kutimiziwa mahitaji yao, kwa sababu kama wanaweza kumpushi Irani na wangefanikiwa kumpushi Irani, kazi ingekuwa ndogo sana kuipushi. Ilikuwa kumpushi Uturuki tu, na Uturuki wangesaidiana tu na Marekani kumpushi Uturuki. Uturuki ni mwepesi kuzidi Irani, wangeondoka naye tu kwa sababu ni rahisi kudili naye. Wangedili naye kwa sababu wangempiga masanction, wangemfanya nini kwa kupitia Marekani na kila kitu ingefanya vile. Halafu baada ya pale Israel wangejitangaza kuwa wao ni wababe, haijalishi Pakistani iko mbali, manake huwezi kusema kwa Pakistani, lakini eneo wanalolitaka wao kulidrive ni eneo ambalo Irani anakuwa amekaribiana nao sana ukilinganisha kidogo na Pakistani ambaye kasogea pembeni. Ni eneo ambalo Irani analisogelea sana na Israel ndo analitaka. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni rahisi kuingiza, yani hapa ni rahisi kufanya kile ambacho wanachokiona. Sasa Israeli hawajali anguko la Marekani, lakini wanachojali ni kutimiza malengo yao. Sasa ni wakati gani tena Itatokea tena kwa Israeli tena kuja kushawishi rais mwingine tena wa Marekani ambaye akasogeza askari wengi kama hawa hivi sasa na kuamua kuingia kwenye vita moja kwa moja ni nani? Kamsikilize John Kerry alichokisema, ambaye amewahi kuwa nani, waziri wa mambo ya nje hapo nyuma. Alisema kuwa Netanyahu alimfuata Obama, alimfuata nani sijui Bush, alimfuata sijui huyu nani Biden. Wote hawa viongozi waliopita Netanyahu alishawafata kuwashawishi hili, twendeni tukaipiga Iran, twendeni tukaipiga Iran, twendeni. Wote walikataa. Sasa hii ni fursa ambayo nilimsikia seneta mmoja wa Marekani anasema Netanyahu ameitafuta kwa miaka 40 na wamekuja wakampata mmoja ambayo ni Donald Trump ambaye walimtengeneza kuanzia nyuma, wakamblackmail kwenye Epstein, wakajua kupitia Epstein tutamtengeneza, ataingia sawa na tutamuweka. Kwa hiyo akanasa kwenye faili za Epstein na wakataka kumtumia kutimiza malengo yao, lakini malengo yamefeli.
Ndio.
Yani huo ndio ukweli.
Sawa, Ibrahim Rabi, tunakushukuru kwa kujiunga nasi asubuhi leo, ukitupa undani kuhusiana na kilichotokea baada ya mazungumzo ya Iran na Marekani kushindwa kuzaa matunda kama ilivyofikiriwa. Wakati Rabi anazungumza haya,
Mhm.
jana pia Rais Trump alitoa taarifa. Hatua ambayo Marekani ameamua kuichukua sasa hivi ni kwamba anaenda kuziba ule mlango wa Hormuz.
Mlango. Mhm.
Mlango wa Hormuz tumekuwa tukisema ndio ile njia nyembamba inayopitisha meli nyingi zinazochukua mafuta Mashariki ya Kati kusambaza barani Afrika, Ulaya pamoja na Asia.
Mashariki ya Kati.
Kwa hiyo sasa alichosema ni kwamba pale ameelekeza kwamba meli za kivita wanajeshi waende wazibe. Sasa nilikuwa nasoma uchambuzi kupitia CNN asubuhi ya leo, kawa naona yule mwandishi amesema kwamba hatua hiyo inalenga kuidhoofisha Iran kiuchumi, kwa sababu Iran amekuwa akinufaika na ule mlango, amekuwa akiruhusu baadhi ya meli zipite pale.
Mm. Na mlango wa Hormuz. Mhm.
Ukitaka kupita unalipa kiasi fulani unapita.
Unapita.
Kwa mfano unaambiwa kwamba walikuwa wanatoza hadi ushuru wa dola milioni 2 kwa meli kupita kwenye mlango.
Ambazo zinapita Iran.
Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba utaruhusiwa kupita, lakini hutaenda kokote kwa sababu huko nakutana Marekani wameziba mlango wenyewe. Sasa haijajulikana mzozo huu utaendaje.
Ataenda kuzibaje? Kati Iran pia pale yupo.
Yaani sasa ni kama kuna mchoro nilikuwa nauona asubuhi, ni kama hazibi pale Iran alipoziba, yeye anasogea mbele eneo lake, naye anafunga.
Mm. Mm. Okay. Anatafuta na yeye eneo lake kwamba utatoka huko lakini kwa huko utapita, lakini ukija mbele unakutana na barrier nyingine.
Ushaelewa? Kwa hiyo lakini na hatua hiyo nikwambie tayari imepelekea kuongezeka kwa bei ya mafuta.
Mm. Ya mafuta
Kwa hiyo ni mzozo fulani ambao usipoangalia kuna kipindi hata kwa bei tulizonazo sasa hivi zinaweza zikapanda, yawezekana, sina uhakika, lakini mzozo upo hivyo, na hiyo ndio taarifa hadi jana Trump alikuwa ameitoa kwamba anaenda kuziba ule mlango wa Hormuz.
zaidi ya hapa. Na tayari safari ya kuelekea huko imeshaanza.
Kwa hiyo hata ile asilimia ya mafuta ilikuwa inapita nayo inaenda kuziba.
Mm.
Marekani hataki, kwa sababu amebaini kwamba Iran ananufaika na mafuta kwa ajili ya kuendesha shughuli za kijeshi pamoja na serikali.
Na mafuta.
Kwa hiyo yeye pia anaenda kuweka mguu wa fitina.
Beria yake pale.
Hii ni Power Bank. Mimi naitwa Arnold Philemon, yule pale ni Bruni Dimlawa. Hii ni Bongo FM. Endelea kubaki nasi hadi saa 5 kamili za asubuhi.
Habari ni kubwa, taarifa ni nzito.